Kazi kubwa ambayo serikali inafanya ni kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira bora kwa Watanzania, ikiwa pamoja na kuongeza idadi ya ajira pamoja na kusogeza huduma mbalimbali za kijamii. Global TV tumejipa jukumu la kuonesha miradi mikubwa ambayo serikali inatekeleza kwa ajili ya manufaa makubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa inaendelea kufanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha miradi mbalimbali ambayo ilianza kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano inakamilika katika ukubwa wake. Leo tumefika katika machinjio ya kisasa Vingunguti. Mimi nafahamu wengi wanapafahamu Vingunguti, lakini wanapajua Vingunguti ya zamani au machinjio ya zamani. Naweza kusema muonekano wa machinjio ya zamani. Leo kwa kifupi kidogo nataka tufahamu kipi kinafanyika katika machinjio haya ya kisasa Vingunguti. Kwa kifupi, gharama iliyotumika kujenga mradi huu ni zaidi ya shilingi bilioni 12. Bilioni 12.4 zimetumika kugharamia ujenzi wa machinjio haya, na kwa kutazama tu zinaonyesha namna ambavyo gharama ya fedha hizi imeingia humo. Lakini si ujenzi tu wa jengo la kisasa, kuna mitambo mingi ya kisasa ambayo inatumika katika uchinjaji wa mifugo kama kondoo, mbuzi pamoja na ng'ombe. Mpaka hivi sasa ninavyokuambia, uwezo wa kuchinja ng'ombe, mbuzi na kondoo katika machinjio haya ni zaidi ya wanyama 3,000 kwa siku. Unaweza kuwaza kwa siku za nyuma machinjio haya walikuwa na uwezo wa kuchinja wanyama si wengi kama ambavyo hawa au kama ambavyo mifugo itachinjwa katika machinjio hii, na ni kwa sababu miundombinu yake haikuwa rafiki kwa kazi hii. Machinjio ya zamani pia ilikuwa ina muda maalum ya kufanya zoezi hili, walikuwa wanafanya usiku sana, na majira fulani yakisogea mbele kidogo wanakuwa hawana uwezo wa kufanya kazi hii. Hatua ya kwanza, mifugo ikifika katika machinjio hii inaingia hapa. Polepole kabisa nitakufahamisha ikiingia kipi kinatangulia na kipi hasa kinafanyika. Lakini yote ni kuhakikisha na wewe Mtanzania unafahamu juu ya kile ambacho kinaendelea katika mradi huu wa machinjio ya kisasa Vingunguti. Mifugo ikiwa inaingia, mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe, hapa kuna sehemu maalum kabisa kwa ajili ya uhesabuji, kwamba ikiwa inaingia mbuzi au kondoo, hawa kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanafahamu namba halisi kwamba ameingia mbuzi au wameingia mbuzi wangapi. Lakini chumba kingine pale ni maofisa ambao wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanafanya treatment ya wanyama. Katika machinjio hii ya kisasa, kitu cha tofauti ambacho huenda katika machinjio nyingine huwezi kukikuta, wanyama wanaangaliwa kidaktari kabla ya kuanza kuchinjwa. Hali ya mnyama ikoje kiafya? Basi hawa kutoka katika chumba hiki ndio kazi yao hasa. Madaktari maalum kabisa wa wanyama watakuwa wakifanya postmortem. So postmortem ya mwisho wanafanya ni antemortem ya kwanza kabisa ya mnyama kabla hajaingia. Mlango huu wanaingia mbuzi na kondoo. Kama ambavyo unaweza kuona kupitia kamera hii, baadhi ya mbuzi tayari wako ndani wanaingia hapa, lakini upande wangu mwingine basi ni geti ambalo wanaingia ng'ombe. Kwa hiyo ukitaka kuangalia vizuri, huku ni mbuzi na kondoo, upande wangu mwingine wanaingia ng'ombe kwa ajili ya kuingia kwenye process nzima ya uchinjaji wake. Polepole kabisa nitakuonesha akiingia anaanzaje kuchinjwa mpaka nyama halisi inapatikana. Mbuzi na kondoo, kwenye upande wa mbuzi na kondoo wanaingia katika njia nyembamba kidogo kama ambavyo unaona hawa baadhi wataingia katika njia hii, na mbele kule kuna mashine ambazo zinafanya kazi ya uchinjaji. Basi mimi nitakuonesha mashine hizo zinafanyaje kazi, na kama kuna watu wanafanya usaidizi kwenye mashine nitakuonesha kipi ambacho binadamu anafanya na kipi ambacho mashine peke yake inafanya. Kuna mashine za aina mbili tofauti kwenye upande wa uchinjaji wa ng'ombe. Ufahamu kwamba uchinjaji wa mbuzi na kondoo ni tofauti kabisa na uchinjaji wa ng'ombe. Hii nyuma yangu ni automatic mashine ya uchinjaji wa ng'ombe. Nitakuelekeza baadaye kwa nini naita hii automatic, kwa sababu hii mashine inatumia kitu chenye mfano wa risasi kwenye kumfanya ng'ombe alegee au asiwe na nguvu tena. Sasa kinachotokea kule nilikuonesha ng'ombe sehemu ambayo wanaingia au mifugo inapoingia, ikishaingia inaingia katika chumba kidogo kabisa ndani ya mtambo huu. Ng'ombe akiwa kwenye chumba hiki akiwa ameangalia upande huu wa mbele, basi kifaa hiki kinatumika kumpiga ng'ombe, na akishapigwa hivyo hafi, lakini anakuwa amepoteza nguvu. Na hii ni rahisi ili kufanya zoezi la uchinjaji kuwa Jepesi. Kwa hiyo baada tu ya ng'ombe kupigwa hiyo kitu chenye mfano kama risasi, sijasema risasi, mfano kama risasi ambacho hakiingii ndani ya ng'ombe, kikimpiga tu kichwani anakuwa hana nguvu tena. Basi zoezi la uchinjaji linaanzia hapo. Na hii imewekwa hivi kwa mahususi kabisa kwa sababu kuna utofauti wa dini. Kuzingatia tofauti hizo, basi ng'ombe hao wanachinjwa kwa kuzingatia kwamba kuna watu wa madhehebu mbalimbali ambao wana imani zao. Kwa hiyo hapa imani zote zinafanyika na anayechinja ng'ombe anazingatia vitu hivyo. Mtambo mwingine ambao kwangu mimi ni kama manyo ni huu hapa. Mtambo huu unatumia zaidi binadamu kwenye kuratibu. Ng'ombe akitoka kule kama ambavyo umeona anaingia katika mtambo huu. Mtambo huu unamfanya ng'ombe ajibane au unambana ng'ombe na moja kwa moja anasogea mpaka huku mbele. Akifika huku mbele, ng'ombe anasogezwa kichwa chake, na kwenye eneo hili lenye shape ya shingo, basi ng'ombe anakuwa hapa. Mtambo huu unaswichiwa on, unaanza kumzungusha ng'ombe mpaka shingo yake itakapokuwa imegeukia kibla. Sasa ng'ombe akigeuziwa hivi, basi mchinjaji binadamu anachinja ng'ombe huyu. Chini ya mtambo huu unaona kuna makarai ambao haya kazi yake ni kuhakikisha machinjio hii haiwi na mivujo ya damu. Kwa hiyo damu ambayo itakuwa imetokana na kuchinjwa kwa ng'ombe yule itakuwa ikivuja hapa katika makontena haya au katika kifaa hiki maalum. Na mara baada ya kumalizika kwa mtambo huu wa kwanza na mtambo wa pili, zoezi sasa la uchunaji ngozi pamoja na upasuaji linaanza hapa. Ng'ombe akishachinjwa basi anaingia katika mtambo, na kinachombeba ng'ombe ni kifaa hiki hapa maalum kabisa ambacho kina uwezo wa kushuka hadi chini na kumchukua ng'ombe katika mashine hii na kumpandisha. Baada ya hapa ng'ombe atakuwa akianza safari sasa ya kuelekea sehemu ambayo zoezi la uchunaji pamoja na ukataji wa nyama itakuwa lilifanyika. Endelea kuwa nami nikuelekeze mpaka wapi hasa tunapata nyama. Lakini kwa kifupi, katika eneo hili ni eneo ambalo mchinjaji anahakikisha damu ambayo inakuwa ikivuja inaisha kutoka hapa mwanzo mpaka pale mwisho. Kwa hiyo hata ukitazama kwa chini kuna makarai maalum kabisa kwa ajili ya kuchuja ng'ombe. Atakapofika kule basi damu iwe imeshaisha kuvuja ili kuruhusu zoezi la ukataji miguu pamoja na kutoa vitu vya ndani ya ng'ombe huyo. Endelea kufuatana nami uendelee kufahamu mengi katika machinjio hii ya kisasa kabisa hapa Vingunguti. Ng'ombe akishafikishwa hapa, damu inakuwa haivuji tena na anawekwa katika mashine hapa juu. Na kazi kubwa ambayo inafanyika hapa juu ni kuhakikisha anakatwa makongoro, huwa tunaita makongoro, miguu inakatwa na inaachwa nyama ambayo haina miguu. Makongoro pamoja na kichwa vinakatwa na vinashuka hapa. Na mashine hii kama ambavyo unaiona ina uwezo wa kucontrol kuzunguka na vichwa na miguu kuweza kutembea, vinapokelewa nje pale upande wa pili. Baada ya hapa ng'ombe sasa akiwa hana miguu wala kichwa, nyama yake huwa inaondoka na inasafiri hapa kupitia chombo hiki, inakuja katika hatua hii nyingine ambayo hapa ni zoezi la uchunaji wa ngozi. Kwa hiyo kama ambavyo unaona kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinasaidia katika zoezi hili ili ng'ombe aweze kuchunwa ngozi yake. Ngozi hiyo ikishamaliza zoezi la uchunaji inapita pale kwenye mtambo. Kama ambavyo unaona kuna vibao vinavyoonyesha, hata wanao control machine basi watakuwa wakiona kile kibao na wewe mgeni unafahamu kabisa kwamba hapa itakuwa ikipita ngozi ya ng'ombe itaelekea nje na ni kwa ajili ya matumizi mengine. Nafahamu unajua matumizi ya ngozi ambavyo inaendelea kutumika kama moja ya matirio yanayozalisha vitu mbalimbali. Akiwa hana ngozi yake basi mnyama huyu anafika katika hatua nyingine hii hapa. Na hapa zoezi la upasuaji linakuwa limefanyika, ule utumbo na vitu vya ndani vinatolewa navyo vinatoka. Mpaka hapa tunabaki na ng'ombe tu, nyama ya ng'ombe fresh kabisa inakuwa imebaki, na ikifika hapa basi nyama ile inabebwa na inakuwa inaondoka kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo pamoja na vitu vingine ambavyo sasa wataalamu watakuwa wakivifanya kupitia mtambo huu. Hapa hakuna kubeba nyama, mtambo huu utakuwa ukibeba na kuzitoa kupeleka sehemu ambayo inaenda. Kama inaenda nje basi itatoka pale.
Kama red meat, nyama tayari kabisa itatoka pale, itaenda kupokelewa. Lakini kwa wale ambao watakuwa wakitaka kuhifadhi, basi nyama hii itakuwa ikitoka na kuelekea upande huu wa kulia kwa ajili ya kwenda sehemu zenye majokofu maalum. Eneo hili ni eneo la maji taka. Tunafahamu zoezi zima ambalo linafanyika la uchinjaji linahitaji maji mengi na maji mengine yanatoka kama uchafu au maji taka. Lakini katika machinjio hii hakuna kinachopotea bure. Katika eneo hili zuri kabisa ambalo limejengwa kisasa kwa ajili ya maji taka, wametengeneza mfumo mzuri ambao unasaidia kufanya water treatment kutoka kwenye haya maji machafu na kupatikana kwa maji masafi. Sasa maji taka huwa yanaingia kupitia kwenye chemba ile pale, na baada ya kuingia kwenye chemba ile basi maji au uchafu unapita kwenye bomba maalum hadi katika eneo hili kushoto. Hapa kushoto kuna kitu kingine ambacho kinazalishwa. Hapa wameweka mfumo wa kutengeneza biogas. Tunafahamu biogas inatengenezwa kwa kutumia takataka au kinyesi. Kwa hiyo kinyesi pia cha mifugo hii, ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo, kinatumika kutengeneza gesi hii ya asili. Lakini maji haya yanapita katika hatua mbili, na hatua ya tatu yanapatikana maji masafi kabisa. Ukiangalia maji haya, kisima cha kwanza au kibwawa cha kwanza ni machafu sana. Kishimo cha pili au kisima cha pili kinachofuata ni machafu kidogo, na maji ambayo yanaenda kutengenezwa au yanayokuwa treated mara ya mwisho yanakuwa ni maji safi. Kwa hiyo hii ndiyo Vingunguti, machinjio ya kisasa kabisa. Kisa Daniel nilikuwa hapa leo kukupa kile ambacho kinafanyika katika mradi huu. Kwa machache ambayo sijakuambia, labda kwa kifupi, katika jengo hili kuna maeneo mengi maalum. Kuna eneo ambalo linatumika kwa ajili ya swala na sala. Kwa wale wafanyakazi ambao watakuwa wako hapa, tunafahamu kwamba kazi hii inafanywa kwa masaa 24. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wapo humu watakuwa na uwezo wa kufanya sala wakiwa kazini. Lakini pia kuna maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kutengeneza mashine, kuzifanyia service mashine mbalimbali. Kuna maeneo ya kunolea visu na mashine ambazo zinatumika kwenye kukatakata vitu. Lakini pia kuna vyumba maalum vizuri kabisa kwa ajili ya wanawake na wanaume kubadilishia nguo, kwa kizungu tunaita washroom. Watu watakuwa wakipata huduma za kuoga pamoja na kubadilisha nguo zao wakiwa katika machinjio hii. Mimi ni Kisa Daniel, nilikuwa hapa leo katika machinjio ya Vingunguti Dar es Salaam kuonesha kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali. Tukutane katika mradi mwingine, ila kutazama Global TV Online. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers. Upande wa Twitter ni Global Habari. Asante sana Robert Asgard.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.